Mtazamaji, wakati huu ambapo taifa linapambana na janga la COVID-19, mikakati imewekwa kusaidia katika kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona, ila kwa watu wanaoishi na ulemavu, mikakati ya kudhibiti maradhi yenyewe yanaonekana kuwatatiza zaidi. Wengi wao hutegemea watu wengine ili kuishi, mbali na kwamba huenda wengi wakashindwa kuafiki sheria za kuzuia corona. Brian Mutai anatuarifu jinsi janga hili limebadilisha maisha ya asilimia kubwa ya watu wanaoishi na ulemavu.
Ni watu ambao wanategemea msongamano wa magari ili kuomba pesa, pesa ambazo shirika la afya duniani limeonya kuwa zinaweza kusambaza virusi vya corona.
Kuna mtu anaweza kupea pesa kuambia hii corona uogopi.
Leo umepata ngapi?
Ni hii tu.
Ni watu ambao kwa mara nyingi utawapata katika sehemu tofauti za mji, hujisitiri kwenye blanketi, wengine wao wakielekeza macho kwenye vikombe walivyo navyo, wakati mwingi vikiwa na angaa sarafu.
Tutapatia wapi chakula?
Watu hawa wanaoishi na ulemavu hutegemea pakubwa kuombaomba ili kujikimu kimaisha.
Inatubidi tu tuje barabarani ili kutafuta angalau kidogo.
Wanaweka maisha yao hatarini wanapojipenyeza katikati ya magari kwenye msongamano. Mara nyingi wanapuuzwa. Wakati mwingine wanabahatika na kujipatia angaa hela kidogo. Maisha huwa magumu sana kwao, ila kuzuka kwa janga la COVID-19 kumesababisha matatizo zaidi kwa watu wanaoishi na changamoto za kimaumbile. Maisha yana maana gani kwao wanapoishi katika kipindi ambapo wako kwenye hatari zaidi, wametelekezwa na sasa wanakabiliana na maradhi yanayotishia maisha yao? Katika barabara ya Lenana hapa jijini Nairobi,
Jina yangu naitwa Salma Masanja. Nafanya hii kazi ya kusaidiwa.
mitaa ya Nairobi imekuwa nyumbani kwa Salma. Kuombaomba ni kawaida kwake. Kila siku mwendo wa saa 1 utampata hapa.
Niko na miaka 7 Nairobi na ninaishi Shauri Moyo. Naelekea kufanya kazi huku Yaya Center pia kuwasaidiwa.
Salma ni mama wa mtoto mmoja na anaishi na ulemavu. Maisha yamekuwa magumu zaidi tangu kuzuka kwa virusi vya corona.
Wakati wa coronavirus kumekuwa na shida, pesa imekuwa ngumu.
Salma hana uwezo wa kutembea. Kujivuta kwake kunamsaidia kusonga hatua moja hadi nyingine. Mama huyu anakwenda kinyume na maagizo na masharti yaliyowekwa na serikali, kuanzia agizo la kutoguza sehemu chafu katika vichochoro vya jiji kuu la Nairobi, kupokea msaada kwa njia ya pesa taslim na hatimaye kukiuka amri ya kuheshimu umbali wa mita 1 baina ya watu. Hana muda wa kuosha mikono ama kuyatakasa kwa vyeuzi kila baada ya dakika 15. Yote haya yakimweka kwenye hatari ya kuambukizwa virusi hatari vya corona.
Hii corona imeleta shida. Sasa pesa mtu anaogopa kuchukua, kila kitu anaogopa. Hata mimi nilikuwa nasaidiwa na mtu Mkenya, lakini akakataa kunisaidia, akasema hii corona iko na shida.
Kufikia mwendo wa saa 10 alasiri, anaanza safari yake kurejea nyumbani, nia yake ikiwa kuhakikisha anawasili kwake nyumbani kabla ya muda wa kafyu. Hata hivyo, mfumo wa usafiri wa umma unamweka kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya corona.
Wakati wa kuingia gari unanawa mkono kwanza, ama sanitizer unapewa, unapaka mkono, unaingia kwa gari. Na ukuwe umehakikisha maski iko kwa nini, kwa mapua.
Siku tofauti katika mtaa wa Kileleshwa hapa jijini Nairobi. Nakutana na Masanja Subi. Shughuli yake kuu hapa ni kuandamana na dadake Emma anapoombaomba pesa kutoka kwenye magari.
Sasa tunafika saa 4 tunaomba hapo mchana hapo, akipata mtu akikuhurumia na chakula na kupea, mnakula, mnaendelea hivyo hivyo. Saa kuna moja ikifika mnarudi nyumbani, mnachukua venye mmepata, mnaenda kupika, kesho tena hivyo hivyo. Magumu kwa maisha kwa kweli ni magumu.
Anatoka nchi jirani ya Tanzania.
Na alimleta dadake hapa Kenya akiwa na matumaini ya kuboresha maisha yao, ila hali ilivyo sasa imeathiri riziki yao ya kila siku.
Ukimwangalia tu mtu kwamba tu nisaidie, sina ndugu yangu. Corona ndo imebeba kila kitu. Saizi hata pesa hatuna sababu ya corona.
Mojawapo ya mbinu zilizopendekezwa ili kudhibiti msambao wa virusi vya corona ni kusalia nyumbani, ila kwa Subi na dadake, kusalia nyumbani kuna athari kubwa sana kwao.
Corona tunaiogopa, lakini tunajikinga kwa hiki. Yaani tumeshindwa kukaa ndani sababu kukaa ndani hakuna chakula, kila kitu hata tu inatubidi tu tuje barabarani ili kutafuta angalau kidogo.
Baada ya siku nzima ya ombaomba, nilikuwa na hamu ya kujua kiasi cha pesa walichobahatika kupata. Leo umepata ngapi?
Ni hii tu. Labda 200 naweza fika leo.
Hata haifiki.
Hata ifiki labda.
Na sasa Subi anaelekea nyumbani. Katika mtaa mwingine wa Kariobangi, baadhi ya familia hizi na wasaidizi wao hutembea zaidi ya kilomita 10 kila siku. Tulimfuata mtu huyu kutoka mtaa huu wa Kariobangi tukitumia barabara kuu ya pembeni, akielekea katika sehemu yake ya kazi katikati mwa jiji la Nairobi. Peter Mushiri ambaye ni mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu anasema ni vigumu kwa watu hao kufuata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya.
A visually impaired person uses a guide, and he cannot walk without a guide. The regulation which are coming to the government from the government, they said that we are supposed to keep a 1 to 2 meters space. When you look at that person with the visually impaired, how can he do that?
Huku janga la COVID-19 likiwa limebadilisha maisha ya kila mtu, polepole ulimwengu unakumbatia hali ilivyo kwa kufuata masharti yaliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Brian Mutai, Runinga ya Citizen.